Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio lililotukutanisha hapa leo ni uzinduzi wa makubaliano ya ushirikiano kati ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na Chama cha Skauti Tanzania, ambapo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji litatoa mafunzo ya kinga na kupambana na majanga ya moto na uokoaji katika hatua ya awali kwa kundi maalum la vijana skauti kwenye shule za msingi na sekondari. Makubaliano hayo yalitiwa saini tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2020 kati ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na Chama cha Skauti Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, makubaliano haya ni moja njia za kudhibiti matukio ya moto mashuleni. Itakumbukwa kwamba hivi karibuni pametokea matukio kadhaa ya majanga ya moto mashuleni na hasa katika shule za bweni. Kati ya mwezi Julai na Disemba 2020 kulikuwa na matukio ya moto 35 kwenye shule mbalimbali. Matukio hayo yalisababisha uharibifu mkubwa wa mali na vifo vya wanafunzi 13. Uchunguzi wa awali uliofanywa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika matukio hayo ulibaini vyanzo vya matukio kuwa ni matumizi ya umeme kwa njia zisizofaa, migogoro ya uongozi wa shule na wanafunzi au jamii zinazowazunguka iliyopelekea hujuma, uchakavu wa miundombinu ya umeme, kutokuwa na mifumo ya kinga na tahadhari ya moto kwenye majengo, na baadhi ya matukio vyanzo vyake havijajulikana mpaka leo. Lakini pia baadhi ya shule zilibainika kutokuwa na walinzi wakati wa usiku, jambo ambalo ni hatari kwa usalama. Mlinzi ni mtu muhimu kubaini moto ukiwa katika hatua za awali kwa kutoa taarifa na kuomba msaada. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru Jeshi la Polisi wamekuwa wakichukua hatua za haraka kushughulikia matukio yaliyosababishwa na hujuma, swala ambalo ni kosa la jinai. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika kuhakikisha kuwa majanga ya moto mashuleni yanadhibitiwa, tumeendelea kutoa elimu na kufanya ukaguzi wa kinga na tahadhari ya moto, kuelekeza ufungaji sahihi wa mifumo ya kung'amua na kuzima moto na kufanya ukaguzi wa mara kwa mara wa miundombinu ya umeme kwenye majengo ya shule, kuanzisha na kuvitambua vikundi vya hiari vya zimamoto mashuleni, fire clubs, kwa lengo la kuhamasisha vijana kujitolea katika kudhibiti moto mashuleni na katika maeneo wanayoishi. Mpaka sasa kwa nchi nzima tuna jumla ya fire clubs 786 zenye wanachama 34,018. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo jingine lililofanyika lenye nia ya kuhakikisha kuwa majanga ya moto yanadhibitiwa ni kuanzishwa kwa kikosi kazi kinachoundwa na wataalamu kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Wizara ya Elimu na TAMISEMI. Lengo la kikosi kazi hiki pamoja na mambo mengine ni kushauri mbinu za usimamizi wa kinga na tahadhari za moto mashuleni, kupitia na kuboresha michoro ya majengo ya shule ili kwenda sambamba na viwango vya kinga na tahadhari ya moto. Nichukue nafasi hii kuwashukuru Wizara ya Elimu na TAMISEMI kwa kutushirikisha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika jukumu hilo, kwani tumepata nafasi ya kutoa ushauri kwa mujibu wa sheria, kanuni na vigezo vingine muhimu vya kitaalamu kuhusu majanga ya moto. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hatua zilizochukuliwa kukabiliana majanga ya moto kama nilivyozieleza hapo awali, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji liliona upo umuhimu wa kushirikiana na Chama cha Scout Tanzania katika kupambana na majanga ya moto, kwa kuwa chama hiki kinajishughulisha na malezi na makuzi ya watoto na vijana ambao kimsingi ndio waathirika wakubwa wa matukio haya. Vijana hao wazalendo na ambao wamepitia mafunzo mbalimbali ya skauti wanaweza kusaidia kupambana na moto wa awali katika mazingira yao ya shule kabla huduma kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Aidha, kupitia vijana hawa, elimu ya kujikinga na kupambana na madhara ya moto itawafikia wengi na kupunguza madhara yanaweza kutokana na moto. Pia ushirikishwaji wa vijana skauti utapunguza kwa kiasi kikubwa changamoto ya uhaba wa askari tulionao kuweza kufika kwenye maeneo yote. Mheshimiwa mgeni rasmi, makubaliano haya ya ushirikiano baina ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na Chama cha Skauti Tanzania kwa ufupi yatahusisha utoaji wa mafunzo kwa vijana wa skauti yanayohusu mbinu mbalimbali za kuokoa maisha ikiwemo utoaji wa huduma ya kwanza kwa wahanga wa ajali, Uzimaji wa moto wa aina mbalimbali katika hatua za awali, matumizi ya vifaa vya maokozi na uzimaji moto na mbinu mbalimbali za kujiokoa binafsi katika majanga.